ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ndugu Waislamu, kabla tujaanza hotuba yetu, tusonge songe kidogo, watu wa nje kidogo wapate nafasi. Mwanya kibao, hapa kuna nafasi, hapa kuna nafasi. Kala min dabi nabii alayhi salam kana la yurid yuhibbu tashattuta, kana yaqul ma li arakum izzin ay mutafarriqin. Akitoa khutba na watu wake anamwambia, mbona nawaona mmetapakaa tapakaa, kaeni pamoja. Kwa hivyo kuna nafasi nafasi, watu wa nje waingie ili tupate kuendelea pamoja. Ndugu zangu katika iman, Waislamu, tunazungumzia maudhui yetu leo kuhusiana na masala muhimu, asbabu albaraka fi hayati almuslim, sababu zinazoleta baraka katika maisha ya Muislamu. La shaka kwamba sote tunataka tuwe na baraka. La shaka unaenda kufanya biashara yako ukitaka kupata faida, na hiyo faida ndiyo baraka unayoomba Mwenyezi Mungu, nipate faida kwenye biashara yangu. Wewe ni abiria au wewe ni kondakta kwenye magari zetu hapa, wengine wanaita daladala. Unaomba Mwenyezi Mungu ikifika jioni upate faida, na faida hizi ndio tunaweza kuita kwa lugha rahisi ni baraka. Kisha kuna baadhi ya sababu ambazo zinaondosha baraka, lakini leo tunazungumzia sababu zinazoleta baraka kwenye maisha yetu. Kwenye watoto, kwa watoto pia kuna baraka. Ukimuita njoo yuaja, hadha tiflun mubarak, ni mtoto ambaye ana baraka, kwamba yeye yuwatii babake. Lakini yule ambaye hana baraka ya kutemea mate na umelala, ama ya kupiga kofi alafu kujificha chini ya kitanda, hana khair. Falidhalika lazima tuangalie maisha yetu kama Waislamu, kama baraka zatoka wapi na ni sababu zipi ambazo ukifanya wewe Muislamu unakuwa ni miongoni mwenye kuwa na hizi baraka. Albaraka, asbabu albaraka fi hayati muslim. Sababu ya kwanza, taqwa Allah azza wa jalla, uchaji Mungu. Taqwa Allah, unapokuwa unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kujawa na baraka. Na dalili hiko katika Qur'ani tukufu, subhanahu wa ta'ala anapotueleza kwamba taqwa Allah azza wa jalla wa tawakkul alayhi, kumwogopa Allah na kumtegemea yeye. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil, Allah huwa kafina, anayetutosheleza sisi ni Allah. Allahumma kfina bima shi'ta, Allahumma kfina bihim bima shi'ta. Chochote ambacho unaona kibaya kwako wewe, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, mweke mbele. Mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako. Walidhalika taqwa Allah azza wa jalla katika sababu miongoni mwa visababu vinavyoleta baraka. Allah azza wa jalla anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala umjalilia yeye au kumfanyia yeye makhrajan, chimbuko la riziki, chimbuko, sources, makhraj, zile njia ambazo zinakuja na riziki. Wayarzuqu min haythu la yahtasib, na umruzuku yeye pasi na kutambua kwamba riziki imetoka wapi. Rafiki yako miaka kama 10 ulikuwa ukisoma naye akiwa mdogo, ghafla ukitoka nje unaona kwamba kumbe huyu ni mkurugenzi mkubwa, yualetwa msikitini na watu, kwamba Allah kad ghayyara hayata, Allah ameweza kubadilisha maisha yake, ni mtu mwingine tofauti. Na wewe uko katika maisha ya uchochole, uko kwenye maisha ya umaskini, hauna lolote, maskini. Alafu ghafla miguu, uko wapi siku nyingi bana? Niko hapa hapa Kisumu natafuta bana. Jamaa kutia kwenye gari lake mwaenda. Baada ya siku 5 ama wiki moja warudi pia, Allah amekubadilisha maisha. Wayarzuqu min haythu la yahtasib. Ulikuwa hutarajii kukutana na bwana yule, lakini Allah azza wa jalla kakujalia ukaweza kuonana na bwana yule. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala huruzuku watu pasi na kutambua. Au unatoka barabarani uende salatu alfajr msikitini, unaokota briefcase barabarani bila kujua, japo kuna masharti ya kitu kilichokotwa vile inavyofanywa, na kuweka kama mwaka nzima unatangaza, na usitaje kilicho ndani. Walaghai ni wengi katika sheria ya Kiislamu. Kilichokotwa si kwamba mimi nimeokota tu, ina sheria yake. Hata ukiokota msikitini ina sheria yake. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaqu dhul quwwati al-matin, wa min asbabi al-baraka taqwa Allah azza wa jalla, kumwogopa subhanahu wa ta'ala. Walidhalika baadhi al-hukama yaqulun, waliona hikma au hukama baadhi yao wanasema la taqul khalawtu walakin qul alayya raqibun. Usiseme unapofanya jambo peke yako uko peke yako. Njoo bana tufanye, tuko peke yetu, hakuna anayetuona. La, Allah thalithukuma ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah azza wa jalla yuko na wewe popote ulipo kwa elimu yake. Huwa ala al-arshi istawa, yuko kwenye arshi yake subhanahu, lakini ma'aka bi'ilmi wa qad ahata bi kulli shay'in ilma. Chochote ambacho kiko duniani hapa elimu yake subhanahu wa ta'ala inayo. Hata waraqatu shajara, majani ya mti yanaanguka kila wakati, Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Unachofikiria hivi sasa nikitoka kuswali naenda kufanya, ajua subhanahu, na alijua kabla hujaumbwa subhanahu wa ta'ala. Ma yakhfa alayhi min shay, hakuna chochote ambacho kinaweza kufichika kwake subhanahu wa ta'ala. Kullu yawmin huwa fi sha'n, illa siku yuko kwenye jambo la kufanya subhanahu wa ta'ala. Walidhalika taqwa Allah azza wa jalla min asbabi arrizqi au min asbabi albaraka. Katika sababu za baraka ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Allah basi yeye Allah anamtosheleza. Na taqwa Allah azza wa jalla indana tawakkulan, indana tawakkul wa tawakkul. Kuna tawakkul ala Allah bil asbab, unachukua sababu, unafungua kibanda chako, unauza tomato, unauza viazi, unauza labda hata chips hizi, lakini unamtegemea Allah akuruzuku kupitia biashara yako ile ndogo. Kisha kuna tawakul, kumtegemea Allah bila sababu. Baada ya salatu alfajr umelala msikitini mpaka yule anayefanya usafi anakupiga mguu, toka bana. Ikiisha dhuhuri wewe kulala tu, wangoja mpaka asr. Chukua jembe nenda shamba, chukua shoka kakate mti, kuni kauze upate chakula. Hivi ndivyo Uislamu. Almu'min qawiyyun khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min dha'if wa fi kulli khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Muislamu mwenye nguvu bora zaidi mbele ya Allah kuliko dhaifu. Hii nyingine inaitwa tawakkul, tawakkul unaongeza alif mbele ya wao. Na hawa ni miongoni mwa wale Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuja akawatia bakora msikitini pindi ilipokuwa swala ishakwisha, lakini wamebaki msikitini ati wanamdhukuru Allah na ni wakati wa kufanya kazi. Swala ikaishaisha, fa idha qudiyatis salah min yawm al-jum'ah fas'au, fanyeni fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, nendeni pembezoni mwa dunia Mutafute riziki ya Allah, fadlullah rizqullah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ya ikhwan, Umar bin Khattab alipokuja msikitini kupata baadhi ya watu wamekaa, mwambie mwafanya nini hapa? Asema sisi tunafanya dhikrullah, tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatawakkala alayhi an yarzuqana ala ma nahnu fi, tunamtegemea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku katika yale tuliyoko ndani. Sisi tu ahiba, tunampenda Mola wetu, tunamdhukuru. Mazala lisanu karatban bi dhikrillah, isiwache ulimi wako kuendelea kila wakati kuwa na chepechepe na matemate kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika nahnu nadhkurullah. Umar akamwambia la, inna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, mbingu haiwezi kunyezesha dhahabu wala fedha ije hapo msikitini mchukue mkapelekea watoto wenu nyumbani. Lazima ufanye kazi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ra'i al-ghanam, alikuwa akichunga mbuzi. Wa yustajar fi dhalik au yujar ala dhalik, akiajiriwa katika uchungaji wake wa mbuzi analipwa na zile hela zile analisha familia yake, na ni mtume wa Mungu. Kuna miongoni mwa mitume kama Haddadi kina Daud, wanachwana nini, mawelders chuma. Imam Albani rahimahullah, vitabu vingi alivyotunga vingi vingi vingi, Jilbabul Mar'a, Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslim, vitabu vyote na bidii yake na vitabu vingine vile, silsilatu ahadithi sahiha, silsilatu ahadithi dhaifa, ni vitabu vyote alivyotunga Imam Albani rahimahullah. Lakini kazi alikuwa akifanya nini? Swali saa, akitengenezea watu saa, akipata riziki yake ya kula. Sembuse mimi na wewe tusifanye kazi. Allah azza wa jalla natawakkala alayhi bil asbab, tunamtegemea yeye kwa pamoja na sababu. Nenda pale, beba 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 beba, utapata riziki yako. Chukua shoka kakate kuni. Bali Mtume alayhi salam anasema si vyema kuombaomba. Atasawul, tasawul ni ile kule kunyenyekea watu kila wakati, nisaidie nisaidie. Fanya kazi Sheikh, osha choo upate riziki yako, fagia hapa compound ya msikiti upate riziki yako, nenda hoteli kakwangure masufuria za watu alafu uoshe, ni kazi upate riziki, ifa, unapata heshima yako mbele ya watu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni katika sababu za kupata baraka, na baraka hii ni riziki. Wal baraka ziyadatu rizq wa ziyadatu khair, ni khairi umepata kisha inakuwa nyingi, yatawasa. Kwa mfano umetoka na 5,000 peke yake kazini, lakini hii 5,000 hii Allah anatia baraka ndani, unalipa nyumba, unalisha watoto wako, unawapeleka skuli, mpaka watu wanashangaa huyu mtu aishi vipi? Biasbabi albaraka almawjuda fihi. Na mara nyingi mwashangaa mashekhe na maustadhi na wale wanafundisha madrasa, mtu anamlipa 3,000 lakini anaishi na kuna watoto 8 na wewe una watoto wawili, mpaka unashangaa huyu anaishi vipi? Baraka yakulu halalan, ile pesa imetoka kwa halali, hajaiba, hajafanya ghish, udanganyifu, amepata katika njia halali. Na wewe pia unaweza kufanya hivyo, mshahara mdogo lakini inafanya kazi nyingi. Hiyo ndio inaitwa baraka, ziada tu fil khair, ni khair umepata, Allah anatia baraka min haythu la tash'ur, wewe hauoni. Ndugu Waislamu, katika njia nyingine tena ya kupata baraka katika mali yetu na maisha yetu, fi hayatina, alistighfar ma tarki al-israr, ni kufanya istighfar, kumwomba Allah istighfar pamoja na kuacha kuendelea na madhambi. Madhambi tunafanya kila kukicha, ma min abdin illa wa huwa yudhnib, hakuna yoyote ila anafanya madhambi, ila Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mlango wa tauba na akaweka mlango wa istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu alayhi salam alikuwa akifanya da'wa na kuelesha watu wake, akiwaambia kwamba istaghfiru rabbakum, ombeni istighfar. Na istighfar ni kitu rahisi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, au unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na istighfar ni talabul maghfira, talabul istighfar ni kuomba msamaha, ya Allah nisamehe madhambi yangu niliyofanya. Kuna mengine mimma a'lamu mimma la a'lam, kuna madhambi mengine nayajua nimefanya maksudi na mengine siyajui. Pengine unatembea njiani umeua mdudu na huna habari, ni ma la ta'lam, unaomba Allah anakusamea subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika sababu ya kuleta baraka katika maisha yetu.
Kama Nuh alayhi salam alikuwa akiambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ombeni istighfar, ombeni msamaha kwa Mola wenu, yeye ni msamehevu subhanahu wa ta'ala. Matunda yake yursili samaa alaykum midrara, ataonyesheni mvua yenye kububujika, baba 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 baba, midrara yenye kufuatana fuatana, tena mvua yenye baraka, sio mvua ikinyesha na chukua mimea na kupeleka ziwani, ni mimea au mvua iliyoko na baraka. Yursili samaa, wa hadhi min nataiji al-istighfar, al-inzal al-matar, mvua inanyesha, mvua iliyo na baraka. Hivi sasa mvua iko, lakini wakati mwingine hampo. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nastaghfiru. Baraka ambayo inakuja katika maisha yetu, mvua inanyesha. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, atawamiminia ni nyinyi mali na watoto, mali na watoto. Sisi tuko hapa sote tunataka mali, aliye nayo ataka kuongeza, yule hana yataka yeye fanya bidii afike kama fulani, lakini kumbe jambo rahisi, istighfar. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, na watoto. Wale ambao kidogo watoto imekuwa taabu, istaghfirillah. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga, kumbe dawa iko hapa, istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah. Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe na anatupatia matunda haya. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Jannat, mabustani mazuri mazuri yaliyojaa na matunda ndani yake, Allah atawaleteni nyinyi. Na vile vile anhara, mito yaliyo na baraka, mito yanabubujika na yafurika na maji, lakini hayaangamizi watu kama vile maji yanaleta mafuriko. Haya yote ni matunda ya istighfar, na hivi ni katika njia ya baraka ambayo inakuja maisha yetu. Asbabul baraka fi hayati muslim, sababu ya baraka katika maisha ya Muislam. Ndugu Waislamu, miongoni mwa baraka katika maisha yetu pia suluku sabili sawi fil kasbi, ni kufuata njia iliyo sawa katika chumo, katika kutafuta riziki. Tafuta njia iliyo sawa, laysa tariqul ghish, sio njia ya udanganyifu. Qala alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minna, atakayefanya udanganyifu hayuko nasi kwenye Uislamu wetu. Udanganyifu, ukinunua nguo Nairobi ni nguo ni Nairobi, mtumba wako ni mtumba, sema ni mtumba, usifanye udanganyifu. Hizi ni katika sababu za kuondoa baraka katika maisha. Suluku asabil asawi fil kasbi, ni kutafuta njia iliyo imara katika kuchuma. Mtume alayhi salatu wasalam, yauman marra, alipita siku moja akapata mtu mmoja afanya udanganyifu kwenye chakula. Amechukua chakula kibovu ameweka chini na kizuri juu. Ule wao wale ambao wanauza viazi, ule wao wale ambao wanauza tomato, ule wao wale wanauza vyakula, kuweka mazuri chini juu, mabaya machini. Haya ni hatari, ndio ghishi hii, udanganyifu ni katika sababu ya kuondoa baraka katika maisha yako. Kwa kuwa ukishauza mtu akienda akabadilisha nyumbani, anakagua kagua, anaanza laumu, anaanza lawama, na hii lawama ni laana. Wallahi bana, hii duka bana Abdul Qadir, hii duka iko vipi? Hii duka ya Muhammad iko vipi? Ameniuzia chakula mbaya, kumbe ndio tabia yake. Hizo ni laana, unaanza kukosa baraka. Mwisho tutasema ninahusudiwa. Hakuna hasad, hasad ziko, lakini hii yako ni wewe umejitakia. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Umejisababishia mwenyewe kwa kufanya udanganyifu, kuuzia watu vitu vibovu vibovu. Ukiuza kitu kisawa, ukatafuta riziki ya halali, umeenda nyumbani na 200 na umeanza asubuhi mpaka jioni, hii pesa Allah anatia baraka na utakula na watoto wako na utatosheka. Pamoja na leo watu wanalia, maisha yamebadilika. Katika baadhi ya vitu ambao unaleta maisha yanakuwa mazuri na baraka ni vitu hivi. Usilie lie mpaka watu wanamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Mwenyezi Mungu wa istighfar, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta riziki ya halali, maisha yako yanakuwa na baraka na maisha yako yanaendelea. Watu hawasikii unalaumu, unalaumu kila wakati, kila wakati wewe lawama. Ndio maisha ni kweli imepanda, lakini ni njia zipi ambazo tunaweza fanya kidogo maisha yarudi chini? Narji ila Allah, fafirru ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote ambacho kinaweza kusaidia ila kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwake tuweze kuangalia mambo haya mazuri ambayo tunayozungumza hapa. Njia nyingine ambayo inazidisha baraka katika maisha yetu, albirru wasilatu wa husnul muamala mal khalq. Albirru, Wasila, wema na kuunga ukoo au jamaa, kuunga kizazi. Unakuwa na jamaa zako katika familia moja, unazungumza na wao watu nyumbani, unapigana simu na wao, unakuwa birrun au barun, mtu mwema kuweza kufanyia wazazi wake. Leo unakuta wazazi, mtu yuko nyumbani ama hapo mjini, anaishi maisha mazuri, anaishi na mke wake maisha matamu, lakini mama yake yuko vijijini kule, yualimia watu shamba ndiye apewe shilingi 200 kwa siku. Shilingi 200 ndiye apewe, ndio ujira wake, na yeye yuko hapa mjini yuala vizuri kabisa na mke wake. Na huenda ameoa mwanamke mwovu asimkumbusha wema katika wazazi. Ukioa mwanamke ambaye asikukumbusha wema kwa wazazi wako, si mwanamke. Na ndio kuna baadhi ya wengine wako hivyo. Na huenda lala yataru bi husniha au bijamaliha, huenda labda anajifakhiri kwa sababu ya uzuri wake ule mwanamke, kasahau mamake mzazi vijijini, kasahau babake vijijini. La, katika njia ya kuleta baraka kwenye maisha yako, ukitaka kuenjoy maisha, fanya wema kwa mzazi wako, unganisha jamaa. Ndugu yako yuaishi hapa Kibuye na wewe uishi hapa, juana na yeye kwa simu kila weekend aje, ama kila weekend uende na watoto wako. Hivi ndivyo unavyotakiwa Uislamu. Utapata uzuri katika maisha yako na baraka zitazidi. Wa husnul muamala, na kuamiliana na watu kwa uzuri. Kuamiliana na watu kwa uzuri. Mtu anakuuliza njia ya kuenda Victoria ni wapi, wewe unamwambia, unaniuliza kama nani? Husnul muamala. Jamani, mtu anakuuliza habari yako, jambo shaka, naomba nionyeshe njia ya kwenda sehemu fulani, wewe unamwambia hapana, mimi ni kazi yangu. La, laysa bil muamala. Kuwa mtu mzuri, kun rajulan baada mautika tuhmad bil mahamid. Ukifariki kwenda kupelekwa kaburini unatajwa kwa wema. Fulani fulani alikuwa akikaa pale. Kuna mzee wetu mmoja alikuwa akikaa pale kwa kona, bado namkumbuka. Wakati wa kufuturu jioni, subhanallah, we njoo hapa, we kuja hapa, we kuja hapa, Allah yarhamu. Alikuwa akikaa pale kwa kona, atajwa kwa wema. Wewe wataka mtu akifariki, fama bakata alayhi as-samaa wal ard, hata bingwa hasikitiki kwa mtu kuondoka duniani, bali unasu yusafiqun bifarhin min, watu wanapiga makofi kwa furaha kwa mtu amefariki. Nani kafariki? Fulani, afadhali, alhamdulillah. Hadha laysa. Na Mtume alayhi salam anasema yoyote anabebwa kwenye jeneza na watu wanamtaja kwa kheri, ile kheri bado anaandikiwa hata kama yuko kaburini. Na yule anabebwa kwenye jeneza na watu wanamtaja kwa shari, shari anaandikiwa hata kishatiwa ndani. Kwa nini tunakuwa watu kama hawa? Husnul muamala, kuishi na watu vizuri. Mtu kasilimu kaja msikitini, naingia viatu, anakuja na viatu msikitini, ma yaarif, hajui. Wewe unamshika tai, wewe nani mjinga unaingia msikitini na viatu? La, ingekuwa Mtume alayhi salam, law kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, la ungekuwa strong, ni mtu mkali, kila mtu unampiga piga, watu wangetoroka wewe. Lakini Mtume rahim, ni mpole, anaongea na watu vizuri, hawezi kubagua huyu ni fulani, huyu ni fulani, wote ikhwanan, kama tulivyosema khutba iliyopita. Hivyo ndio Mtume alayhi salam alifanya bidii, na leo Uislamu umeingia kila ulimwengu wa dunia hii, kila sehemu Uislamu upo, bihusni muamalati, kwa uzuri wa kuamiliana na watu katika njema. Ndugu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namalizia na moja nukta moja. Ziko kibao, ziko nyingi, lakini tuchagua muhimu zaidi. Wanasema katika miongoni mwa vitu vinavyoleta baraka katika maisha ya Muislamu, husnu tanzimi alwaqti wal mubadara ila ightinami, ni kujipangilia nidhamu ya wakati wako na kufanya haraka katika kuchuma wakati ule. Wakati wanasema alwaqtu kasayf in lam taqta'a bil amal qata'a, wakati ni kama upanga, usipoukata kwa kazi fulani unayofanya itakukata. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul, anasema ad-dunya saa faj'al ataa, dunia inaenda mbio haraka haraka kama vile saa inavyoenda, ikienda dakika 5 hairudi mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo faqtanimha, ile fursa faqtanimha, ichume ipate nafasi uitumie nayo. Faj'alha taa, fanya taa katika wakati wako. Unajua unaenda kazini saa 1, Amka saa 11 kujitayarisha kwenda kuswali, kurudi kunywa chai, uwai wakati. Iqtinamul waqt. Na leo unakuta vijana wetu wanapoteza. Mtu anasema wacha niende kijiweni ama base wanaposema nipoteze muda. Muda unapotezwa jamani. Muda unapotezwa. Hata yaumul qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kuhusiana na muda wetu. Na katika vile faida, yaktanim khamsan qabla khamsin, faragha kabla shughlik, muda wako ulionayo katika nafasi yako ambao unaweza kufanya jambo la kheri, utaulizwa kabla shughuli. Itumie ile nafasi yako kabla hujapata shughuli fulani kufanya. Lakini mtu anasema let us push time, anakaa kwenye base, anakaa kwenye maskani mpaka inadhiniwa, bado yuko pale, ai, sina kitu cha kufanya, wacha nikae hapa nipoteze muda. Unapoteza muda, Sheikh. Kwa hivyo katika jambo la kuleta baraka ni hivi. Na leo sio kwamba non-Muslims, wasio kwa Waislamu wana bidii kwenye maisha haya kuliko sisi. Tupoteza muda tu, tukaa maskani tu. Angalia hata baada ya swala watu wamekaa tu. Badala ya mtu aende tafuta riziki au mtu aende afanye jambo muhimu au pengine afanyie mtoto wake homework kule nyumbani, amekaa na muda unakwenda. Hivi vitu havileti baraka kwenye maisha yetu. Kwa hivyo kutumia nafasi ya wakati inaleta baraka kwenye maisha, na kuipoteza wakati inaondosha baraka kwenye maisha. Kwa hivyo yeyote ambaye anapoteza muda wake ovyo ovyo utakuja juta pindi utakapotembea na miguu mitatu hairudi. Leta shababu ya udi yauman, barabara ukishaenda hairudi tena. Wanasema ujana ni moshi, haitorudi. Tumia nafasi yako, wanshababik, barabara yako tumia ukiwa bado uko na nguvu, na ukiwa na mali tumia hiyo nafasi. Kama uko na mali yako fanya katika kheri, kwa sababu itakuja muda wenda mali imetoka, barabara umetoka. Hivi ndivyo inatakiwa, ni maisha yanaleta baraka katika maisha yetu. Wasallu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.